Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa katika maombi yetu ya siku 40, na leo ni siku yetu ya 12. Ni siku ya baraka iliyoje kwako wewe mtazamaji wangu ambaye umekuwa unafuatilia haya maombi. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa ili tuweze kuomba. Maisha yetu pasipo maombi hayawezi kwenda. Maisha ya kazi ni sawa, maisha ya jambo lolote ni sawa, lakini elewa kabisa kwamba kipengele cha maombi ni sehemu ya maisha. Na ukiacha hichi kipengele, ina maana ushajiharibia wewe, ushapunguza ladha ya maisha yako. Lakini utakapokuwa umeweka kipengele cha maombi, tayari unayo nuru katika maisha yako. Anasema msijisumbue katika kwa jambo lolote. Ina maana kuna mambo unajisumbua nayo. Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali. Ina maana kila jambo kwa kusali. Ukifanya kila jambo bila sala, tayari unajisumbua. Ukiamka kukimbia kazini bila maombi, tayari unajisumbua. Ukinywa, ukila, ukifanyaje bila maombi, unajisumbua. Kila jambo, Biblia inasema fanyeni kila tendo ama jambo kwa jina la Bwana. Na leo hii kuna watu ambao tunaenda kuona neema ya Mungu katika maisha yao kwa sababu waliomba. Wakina Paulo na Sila, pamoja na kwamba walikuwa gerezani, walielewa kipengele kinachoitwa maombi. Maombi ni eneo muhimu sana, mtazamaji wangu, ambayo itakufanya wewe kwenda hatua ambayo baba zako, babu zako walishindwa. Wewe utakapoanza leo kuomba katika maombi yetu ya siku 40, utaenda kuona ule mkono wa Bwana ambao uliwasaidia wengi. Biblia inasema maskini huyu aliita. Aliita kwa maana gani? Aliomba. Bwana akamsikia, akamwokoa na taabu zote. Unaweza ukawa kwenye taabu, unaweza ukawa kwenye mapito magumu, lakini hebu fanya maamuzi leo ya kusema naenda kwenye maombi. Nikukaribishe kwenye maombi ambayo tunaendelea nayo katika kanisa la City of Glory, Mbezi Beach Africana. Utakapofika hautakuwa kama ulivyokuwa. Na leo ombi letu ni ombi muhimu sana ambalo tumeelekezwa na Roho katika siku yetu ya leo. Ombi ambalo tumeelekezwa ni ombi la kuomba uamsho. Uamsho ni ombi ambalo Mungu ametupa neema ya kuingia kuomba neno la uamsho. Uamsho. Ombi letu la leo ni kuomba roho ya uamsho katika maisha yetu, katika kazi yetu, katika afya yetu, katika jambo lolote. Na ukisikia neno uamsho, ina maana kuna mahali ulipotea, ama kuna mahali umelala, kuna mahali umeacha kufanya majukumu yako, umeacha kusimama mahali panapotakiwa, umeacha kutenda yanayokupaswa kutenda. Na kwenye uamsho tunaenda kuomba ni kuomba maombi ya uamsho upya ili hatima yako itimie. Kuna watu wengi ambao ni hatima zao hazifiki kwa sababu hawajaomba roho ya uamsho itokee ndani yao. Hii roho ya uamsho ni pale unapopitia mambo magumu, hali isiyokuwa nzuri, ndipo ambapo utajituma wewe, utaamka wewe, utaita Mungu, utatafuta, utahitaji, utaona mabadiliko. Roho ya uamsho ni bidii, ni nguvu inayoshuka juu yako kufanya zaidi ya pale ulipokuwa unafanya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke. Ina maana kama hakuna uamsho, ukiondoka utaishia njiani. Kuna watu wengine wananyanyuka wanafanya jambo, lakini ni kwa muda mfupi tu wameishia, ni kwa mhemuko, Kuna uamsho na muhemko. Muhemko ni kitu ambacho kinatokea tu nje, hakitokei ndani. Ni muhemuko, unahemuka, yani unahamasika, lakini sio kuishi, sio uhai. Naongelea uamsho kwa maana kwamba kuinuka, kuenda kwa kiwango ambacho hakirudi tena. Ni kupanda, kuinuka, kuwa hai tena, kuwa kufufuka tena. Biblia inasema amka wewe usinziae, katika kitabu kile cha Efeso kama sikosea, anasema amka, Efeso sura ya 5 mstari wa 14, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, Kristo akuangazie. Leo nataka watu waombe maombi ya uamsho, kwa sababu mahali uamsho unatakiwa, toba inatakiwa. Amka wewe usinziae. Kuna watu wamelala kwenye dhambi, watu wamelala kwenye tamaa, watu wamelala kwenye uvivu. Bado Mungu anasema amka wewe usinziae. Unasinzia, nitaanza kesho, nitaanza kesho. Mtu anayesinzia ni yule ambaye anaahirisha. Unaelewaga kabisa ukiwa kitandani, unasikia kuamka, unasema bado usiku, unasikia kuamka, unasema bado kidogo. Sasa tayari wewe una roho ambayo imeshikilia hatima yako. Unaahirisha, ndoa inaahirishwa, kazi unaahirisha, kujenga, yani kila kitu wewe unaahirisha kwa sababu hakuna uamsho. Anasema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, Kristo akuangazie. Katika siku yetu ya 12 kuna roho ya uamsho inaenda kushuka juu yako wewe na Kristo anaenda kukuangazia. Nitasoma baadhi ya maandiko ambayo nimeshaweka kwa ajili yako ambayo uko kwenye haya maombi. Isaya sura ile ya 10 ya 57 na mstari ule wa 15 anasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka asema, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi pahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kuinyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Hapa tunaona Mungu anakaa pahali pa juu sana, anakaa katika enzi yake, anakaa katika mamlaka yake, lakini anasema hivi, yeye ni mtakatifu. Unapohitaji uamsho, elewa kabisa Mungu ni mtakatifu. Elewa yeye hajichanganyi. Elewa yeye hahitaji uovu, hataki dhambi. Ukisikia uamsho unatakiwa ni kwamba wewe ugeuke, wewe uache hizo njia, acha roho ya kiburi. Una kiburi ambacho Mungu anaiona kwamba hutaweza kutembea naye, anakuacha upigwe, anakuacha ushindwe. Lakini anasema hivi, yeye amekaa juu, lakini alipokuwa kule juu anaangalia roho na moyo ambao umepondeka na iliyonyenyekea. Utakapokuwa umeamua kuhitaji uamsho siku ya leo na mwaka 2023, weka roho ya toba, roho ya unyenyekevu iwe sehemu ya maisha yako. Unaweza ukawa wewe kila saa unaona makosa ya watu ila huoni makosa yako. Unasema watu lakini wewe mwenyewe hujisemi. Ina maana wewe hujichunguzi, una pride, una kiburi, huonyeki. Mungu anataka leo ugeuke, uamue kushuka na kunyenyekea ili uamsho, ili uweze kupokea kile kitu Mungu amekuwekea. Kuna mambo Mungu ameyaweka kwa ajili ya Watanzania, lakini wanatakiwa warudi kwenye toba. Uamsho unatokana na tabia ama mwenendo wa watu wa Mungu kunyenyekea, kutubu na kuacha njia zao na kuelekeza uso wao kwa Mungu. Ndipo Mungu analeta uponyaji, analeta uamsho. Uamsho ni matokeo ya wewe kutubu, kugeuka, kutafuta mabadiliko, kwa lugha nyingine mapinduzi, kupindua, kuondoa uovu na kuweka haki, kuondoa Dhambi na kuweka haki, kuondoa dhambi na kuweka utakatifu. Uko kanisani, lakini kuna vitu ambavyo Mungu havifanyi kwa sababu kuna vitu umevikumbatia, kuna vitu umevishikilia, kuna maisha umeyashika. Sasa Mungu anataka ajitukuze kwa njia ipi? Anataka wewe uombe uamsho kwa njia ya toba. Uamsho unaleta kibali, uamsho unaleta neema, uamsho unaleta badiliko. Kuna mambo ambayo hayajabadilika katika maisha yako, ni kwa sababu hakuna roho ya uamsho. Ukiwa mwimbaji, uamsho unatakiwa. Ukiwa mchungaji, uamsho unatakiwa. Ukiwa mzazi kwenye familia yako, uamsho unatakiwa. Uamsho upi naosema? Uamsho wa kumwita Mungu arudi. Mungu asha akuacha, ashakuwa mbali na wewe. Unajua kuna Mungu unaweza ukamwacha naye akaweza kukuacha. Ndio maana anasema mkaribie naye atakukaribia. Ukimwacha ina maana naye atakuacha. Sauli alikuwa ameachwa. Sasa leo naongelea uamsho kwa habari ya wewe kuwa karibu tena na Mungu, kutafuta tena uso wa Mungu, kuwa na kiu tena ya Mungu, kuwa na shauku tena ya neno la Mungu, kuondoa mazoea ambayo yapo, kuwa makini tena, kwa sababu nyakati hizi ni za hatari. Amka wewe usinziaye, amka unayesinzia. Kuna roho ya usingizi ambayo inazuia uamsho, kemea iachie maisha yako. Kuna roho ya mazoea ya dhambi ambayo inazuia uamsho, kemea kwenye maisha yako. Kuna roho ya kiburi ambayo inazuia uamsho, kemea kwenye maisha yako. Kuna roho ya hila ambayo inazuia uamsho, kemea kwenye maisha yako. Kuna roho ya wivu inazuia uamsho. Roho ya mashindano inazuia uamsho. Maana unashindana we, ukiona mambo yenyewe unaachana nayo. Oh, unaona mwenyewe unakuta huna focus yako, huna malengo yako. 2023 natangaza kila mmoja anayetazama akutane na neema ya Bwana inayoleta badiliko, inayoleta wokovu, inayoleta baraka katika maisha yako. Wewe ukishaweka uamsho kwa kumtumaini Bwana, uamsho wa kumtumaini Bwana, hakika anasema wakipita kwanza uamsho wa kumtumaini Bwana, yani weka uwe na uamsho katika kumtumaini Bwana. Hiyo elewa hiyo point. Weka uamsho katika kumtumaini Bwana. Anasema njia za Sayuni zinakuwa ndani yake. Ina maana wewe njia yako ni njia ya Mungu. Anavyosema njia yangu sio njia yenu, ina maana sisi tuko mbali naye, ila tukiwa naye njia yake itakuwa njia yetu. Heri yule ambaye yuko nyumbani mwa Bwana, njia zake ziko katika sheria za Bwana. Kwa maana Mungu anatembea katika sheria yake. Mungu anasimama kwenye neno lake. Mungu anaishi katika neno lake. Na wewe ukitaka kuwa kwenye mawazo ya Mungu, nenda kwenye neno la Bwana. Ukitaka kuwa kwenye mawazo ya Mungu, nenda kwenye sheria zake. Anasema ninajua mawazo nayokuwazia si mabaya, ni mawazo mazuri, kukupa matumaini ya siku za mwisho. Wapendwa, ni siku za mwisho, tunahitaji uamsho, tunahitaji uamsho, tunahitaji uamsho. Uamsho unatakiwa, maana kuna watu ambao wanapotea, kuna vitu vinaangamia, kuna vitu vinapotea. Lakini kwa uamsho kila kitu kinaenda kurejeshwa. Kwa uamsho afya yako inaenda kurejeshwa. Kwa uamsho nguvu zako zinaenda kurejeshwa. Kwa uamsho kuna nguvu unaenda kupokea. Hata ukipita katika bonde la vilio, huligeuza kuwa chemchemi ya furaha. 2023, kila unapopitia Bwana akufanye kuwa chemichemi ya furaha. Mahali watu wanalia, Mungu akakupe kuwa chemichemi ya ushindi. Bwana akakupa kuwa chemichemi ya uwepo wake. Watu wakafurahie, watu wakaone kuna Mungu ndani yako. Kila mahali Yesu alitembea, alitenda mema. Mungu akupe kutenda mema, uamsho wa kuwa na matendo mema. Dorcas alikuwa na matendo mema. Naam, hata siku anakufa kifo kile kiliahirishwa. Yaani Bwana mauti alishindwa. Kwa nini? Alikuwa na uamsho wa kuhakikisha anajali yatima, anajali wajane, anajitoa kwa nguvu zake zote. Uamsho ukiwa kwenye maisha yako, kila kitu kinaanza kuamka. Kilichokufa kinaenda kuwa hai. Naongea 2023, chochote ambacho kilikufa mwaka jana, mwaka huu kikaamke. Ulikuwa una bidii, bidii yako iamke. Ulikuwa mwombaji, maombi yako yaamke. Ulikuwa kuna vitu uliacha vizuri kufanya, amka tena fanya. Amka tena nenda mbele. Amka wewe enda mbele. Nguvu ya kwenda mbele pokea. Nguvu ya mafanikio pokea katika jina la Yesu. Kila adui wa uamsho wako, kwa jina la Yesu Kristo, achilia roho yoyote inayozuia masikio ya uamsho leo, achia kwa jina la Yesu. Omba nuru. Kumbe kinacholeta uamsho ni nuru. Nuru sio taa, nuru sio jua, nuru ni uelewa. Maki katika uelewa hata giza linaweza ikawa nuru yako. Nuru ni uelewa, nuru ni ufahamu. Kwa hiyo omba uamsho wa nuru mpya, ufahamu mpya. Katika huu mwaka usitembee bila kuelewa. Pokea maarifa, pokea maelezo, pokea ujuzi. Huu mwaka usikae vile vile ulivyokuwa. Ongeza kitu ambacho kitakupa uwe na mwamko. Nini kinakupa uwe na shauku? Utafute kitu ambacho kitakufanya uende mbele. Natangaza kila unakopitia, pokea roho ya uamsho, pokea nuru ya uamsho, pokea nuru ya uamsho kila unapotokea. Bwana akakuangazie, Bwana akakuangazie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Iwe ni kwenye ndoa, iwe na nuru ya uamsho. Yaani ona kitu gani cha kufanya ambacho kitakuwa hii ndoa ina survive, hii ndoa inakuwa salama. Watoto wako kuna matokeo hutaki wawe nayo, kuna nuru inatakiwa inayobadilisha. Nuru inabadilisha. Mungu akasema iwe nuru. Nuru ilipotokea, Mungu akasema nuru ni nzuri, lakini ile nuru ilikuwa kwenye giza. Akasema giza ikae, akaitenga giza na nuru isielewane. Na kila mahali giza ikitokea, ujue nuru haipo. Na saa nuru ikitokea, ujue giza haipo. Naongea 2023, giza lilozuia uamsho wako ikaachie ufahamu wako, ikaachie kiroho chako. Giza nalozuia usielewe mchungaji wako, giza nalozuia usielewe mke wako, usielewe mume wako, usielewe watoto wako, iondoke na nuru ije inayoweza kuleta majibu, inaweza kuleta furaha, inaweza kuleta ushindi. Nataka nikuambie usikose kuomba haya maombi, kwa sababu ni maombi muhimu sana kwako na ni hatua muhimu sana kwako. Uamsho ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Na leo tena tutakuwa na kipindi, usikose kuwa pamoja na sisi saa 10 za jioni, na neema ya Mungu itakuwa kubwa katika kuomba roho ya uamsho. Roho ya uamsho inaondoa mauti, roho ya uamsho inaondoa magonjwa, roho ya uamsho inaondoa ujinga, roho ya uamsho inaleta baraka, inaleta ushindi. Na kutangazia Bwana akuangazie, Bwana akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu akutendee mema kila unapokuwa. Share ujumbe huu na Mungu akafanye mema juu ya maisha yako. In Jesus name.